أكبر. لا إله إلا الله.
Bwana tulie. Usitetemeke.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Faya ibadallah, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum rakiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, usikum wa usi nafsi awwalan bitaqwa Allah tabaraka wa ta'ala falaqad faza almuttaqun. Ikhwana fillah, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nausia nafsi yangu mimi mzungumzaji na nyinyi ndugu zangu mnaonisikiliza kwa swala zima la kumchaji Allah tabaraka wa taala, kwani hakika ya Allah tabaraka wa taala ametuumba katika mgongo uno wa ardhi, lengo ni ibada peke yake. Ikhwana fillah, bila kupoteza wakati tutazungumzia unwani ndogo fupi, lakini yenye maana mazito sana, Waislamu tukufu. Mada yetu ya leo ni mwisho wa kiburi. Ndiyo mada ambayo kwamba tutajaribu kuiangalia japo dakika 20, lakini iweze kuingia katika nyoyo za waumini, sio nyoyo za Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini tuchague mada kama hii? Allah tabaraka wa taala anatueleza ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina yastakbiruna an ibadati, kwamba hakika wale ambao yastakbiruna, wanafanya kibri, wanafanya istizai katika ibada zake Allah tabaraka wa taala, sayadkhuluna, wataingizwa au wataingia jahannam, katika moto wa Allah tabaraka wa taala, dakhilin, ndani milele. Innal ladhina yastakbiruna, wale ambao wanafanya kibri, wanafanya istizai, wanakataa maamrisho yake Allah, wanaonyesha kibri kupindukia mfano, basi hawa malipo yao ndugu zanguni Waislamu ni motoni. Tutaangalia kibri ni nini na tutaangalia muonekano wa mtu mwenye kibri ni muonekano gani, na tutaangalia malipo ya mtu wa kibri ni mahala wapi. Waislamu tukufu, ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu Alaihi wasallam anatueleza ndani ya hadithi, hadithi ambayo kwamba haina shaka kabisa, hadithi ambayo kila mmoja wetu sisi Waislamu tunaifahamu hadithi kama hii. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul janna, hataingia peponi Waislamu, haingii peponi qattun man kana, yule ambaye kwamba fi qalbi, katika kifua chake, mithqala, chembe tu, dharratin, mfano wa chembe, min alkibri, haingii peponi yule ambaye kwamba katika kifua chake mko na chembe chembe harufu ya kibri. La yadkhulul janna qattun abadan. Ndugu zangu Waislamu, kiburi ni nini? Waislamu watukufu, qala sallallahu alaihi wasallam, akatueleza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kibri ni nini katika hadithi nyepesi kabisa. Alqibri ni nini kibri, Waislamu watukufu? Kwa sababu gani sisi Waislamu watukufu leo tunaswali, walillahi alhamdi, tunafanya ibadati za swala, walillahi alhamdi, tunasoma Qur'an, mashallah, lakini tuko na chembe chembe za kibri ndani yetu. Tutakuja eleza ni nini kibri, Waislamu watukufu. Zanguni Waislamu, anasema wana vioni watukufu, walkibru, kibri anwau thalatha, iko na mfano au sampuli zake ni tatu. Ndugu zangu Waislamu, alawwal alqibru ala rasul sallallahu alaihi wasallam, ma jaa ala rasul. Wengi wanafanya kibri na yale ambayo au maneno ambayo yalikuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Awal, ishike hii kibri cha kwanza ni kukataa yale ambayo yalikuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Balagha risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikisha ile amana ya Uislamu. Leo sisi Waislamu, unamwona mwenzako anaswali, kibri chako kinakwambia yule ni mshirikina yule. Ni Uislamu gani Waislamu ambao tunaenda nao huu? Leo Muislamu unamuona mwenzako Muislamu anafungamana na msikiti, wasema ni mchawi yule. Ni Uislamu gani huu Waislamu watukufu? Jamii inaoza hivi leo, kisa na maana kile kibri kwa swala zake tano. Laisa hakadha, sivyo katika dini ya Uislamu watukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza ndani ya hadithi, katika maneno ya wanavyoni hawa kwamba kibri kiko aina tatu. Aina ya kwanza ni kukataa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Athani, ama kibri mfano wa pili ni kukataa haki ya Allah tabaraka wa taala na kukataa dini ya Allah tabaraka wa taala. Madha qala, amesema nini Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an? Inna ad-dinu inda Allahi al-Islam. Ukakataa misingi ya Allah, wa tilka hudud Allah, ukakataa mipaka ya Allah, basi wewe utakuwa unahesabika katika mafungu ya watu wa kibri Waislamu. Tumwombeni Allah atuepushe katika maafa hayo. Waislamu watukufu, mfano wa tatu wa kibri ni mfano huu, ama ni kibri hiki. Ndugu yako Muislamu saghir, aidha ni mkubwa ama ni mdogo, kakuletea kwamba qala Allah wa qala Rasul, akakueleza ndugu yako Muislamu kama kukupeana nasaha, ad-dinu an-nasiha, kwamba dini ni kupeana nasaha Waislamu, akakueleza ABCD kwamba acha hili, acha hili, fanya hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza hivi, ukamtolea maneno makali kwamba mtoto mdogo huna ujualo, hivi leo eti umekuwa mwalimu. Hiki ni kibri Waislamu watukufu. Khalas, ndugu zangu Waislamu, kijana au mama au mwanamke au binti wa Kiislamu akakueleza kwamba stara ya Muislamu ni hivi, ukamwambia hivi, wewe na waliopita ni kina nani waliokuwa wanafahamu zaidi? Hiki ni kibri Waislamu, kwamba baba zetu walifanya haya na sisi tunayafanya. Kibri Waislamu watukufu, na haya yashatokea na bado yanaendelea, hususan Waislamu watukufu, afwan, mtanisamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ametueleza kwamba Muislamu haruhusiwi kunyoa chinja au box au tengere, haruhusiwi. Muislamu wa kike haruhusiwi kutembea na mgongo wazi. Akakwambia ndugu yako Muislamu kwamba hivi kunyoa chinja unamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni alama miongoni mwa alama za watu wa kiburi. Unamwambia kwani nywele ni zako? Ndiyo, si zangu, lakini hino ni dini Waislamu. Muislamu wa kike stara yake ni hivi, si skin tight, avae hivi kama alivyotueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unamwambia kama una pesa zaidi kanunue dera lako. Sio katika Uislamu mama zangu, sio katika Uislamu. Ndugu zanguni Waislamu, tukiendelea Sahihu Muslim katika hadithi ambayo haina mushkila, anna rajulun inda Rasulullah. Angalieni kiburi, ndo tujueni ya kwamba kiburi mahala pake ni motoni. Waislamu, kiburi hakina makaazi isipokuwa ni motoni peke yake. Anna rajulan inda Rasulullah, huyu beberu alikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Beberu kijana mchapakazi alikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anna rajulun inda Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa amemuona kijana kama yule anakula kupitia mkono wa kushoto, anakunywa vinywaji kupitia mkono wa kushoto, na ndio maisha yetu sisi wanadamu, yote yote eka ndani, sio katika Uislamu. Waislamu watukufu, alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa aqala bishimali, akawa yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam anakula kwa mkono wa kushoto. Maskini ya Mungu, ameonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam akila katika mkono wa kushoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha kwamba ya ghulam kulu biyaminika, ewe kijana kula kwa mkono wako wa kulia, usile katika mkono wa kushoto. Angalieni yale majibu aliyomtolea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema siwezi kula kwa mkono wa kulia. Wewe akili zako ni timamu kweli? Mtume sallallahu alaihi wasallam uko mbele naye anakuambia kula kwa mkono wa kulia, wasema siwezi kula kwa mkono wa kulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, maadamu huwezi kula kwa mkono wa kulia, hautakula maisha yako yote. Hatari Waislamu ya kuwa na kibri kwenye nyoyo. Allah anatueleza ndani ya Qur'an kwamba wale ambao wako na kibri ndani ya nyoyo zao, hawa hawana maisha, hawa hawawezi faulu katika dunia na akhera, japo wataonekana katika ulimwengu ni watu mahehewa, matajiri, lakini mbele ya Allah hawana ufaulu ama hawawezi kufaulu katika mahakama ya Allah tabaraka wa taala. Waislamu watukufu, ni nini kibri? Tukianza, ni nini kibri, Waislamu watukufu? Kwa sababu lazima tueleze ya kwamba kibri ni kadha, na mwenye kibri muonekano ni kadha, na mwenye kibri mahala pake ni kadha. Vijana tuacheni chinja, ni kibri. Vijana tuacheni kuvaa maharisho na bangi na pombe, ni kiburi. Allah ametueleza ni uchafu na ni kiburi. Dada zangu, tuacheni kuvaa mavazi ambayo kwamba hayawezi kutupea sisi saada mbele ya Allah tabaraka wa taala. Binti zangu, tuacheni mambo kama haya, utahesabika katika mfumo au katika msingi wa kibri. Hata kama wewe ni kabila gani, maadamu utakuwa na chembe chembe za kibri, hauwezi kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, kama alivyotueleza. Qala taala, amesema Allah tabaraka wa taala, innal ladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultana. Ya salam. Ama wale ambao yujadiluna, wanafanya istizai, Wanajadiliana jadiliana kwa maneno yake Allah tabaraka wa taala bighairi sultan, pasina uthibitisho wowote. Yani ashaketi, ashakula punje zake, ashashiba, anatoa fatwa kala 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 kala. Wale ambao wanajadili aya au maneno ya Allah na maneno ya Mtume au dini, hususatan katika dini yetu ya Uislamu, wakajadili bighairi, pasipo kufahamu chochote, basi hawa atahum inna fi sudurihim, kwamba hawa watakuja katika nyoyo zao, bimaana katika vifua vyao siku ya Kiyama, katika vifua vyao watu ambao wanajadiliana aya za Allah pasina elimu kwa ufupi, pasina ufahamu wa dini kwa ufupi, wakasimama qala kadha wakala kadha wakala rasul. Basi watu kama hawa hawazingatiwi isipokuwa wanatambulika mbele ya Allah wako na kibri na maisha yao. Watu kama hawa hawawezi kufaulu, na Allah tabaraka wa taala ndo anayelipa Waislamu watukufu. Islamu, ndugu zanguni, haya mambo yashaenea sana hivi sasa, maana nishawahi kuzungumza katika mimbari kama hii kwamba kila mmoja wetu hivi sasa ni shekh, anatoa atakavyo na anafanya atakavyo. Lakini ndugu yangu Muislamu, Allah anakupea muda, lakini siku ambayo atakushika katika mkono wako, katika mkono wake afwan, ndo utajua hujui. Ndugu zanguni Waislamu, qala Ibn Qayyim, anasema mwanachuoni huyu Allah amrehemu, waman takabbar anil inqiyad, na yule ambaye atafanya kibri na kuregesha haki, bimaana akaletewa haki na ndugu yake Muislamu kwamba fanya kadha. Maana ndugu zanguni Waislamu, Mtume ametueleza kwamba ile aya moja ni kufikisha tayari, sio lazima uwe na macertificate, madegree, madoktorati, la, ile aya moja kuifikishia mwenzako kwa haki, ushafanya dawa. Sasa basi, wale ambao wako na kibri hawa na wakaregesha haki iliyokuja kwa wao, aidha haki kama ile ishakuja na mdogo au ni mkubwa ambaye kwamba amewaletea haki, akawaeleza Allah anasema hivi, Mtume anasema hivi, fanyeni hivi, umma tukaeni hivi, wakairegesha, basi wanaambiwa fa inna Allaha, hakika ya Allah tabaraka wa taala, huwa alhaqu, yeye ndiye haki, bimaana haki zote ni zake Allah tabaraka wa taala. Wa kalamuhu haqu, na yale maneno yake ambayo ni Qur'ani tukufu na hadithi qudus haqi. Wa dinahu haqu, na dini yake Allah tabaraka wa taala ni haki. Wal haqu. So inatuaminisha kwamba tunafahamu ya kwamba yale maneno ya Allah si ya kukataa, maneno ya Mtume si ya kukataa. Na ndugu zanguni Waislamu, baadhi ya mashekhe wetu wanatupea mambo ambayo hatuwezi yapinga sisi Waislamu. Kwa sababu gani? Yashapimwa katika mizani kwamba haya yanafaa, haya hayafai. Tukaamrishwa kwamba fanyeni hivi, fanyeni hivi, usilete oh kulikuwa na vile, oh kulikuwa na vile, oh kulikuwa na vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jabir alifiliwa kama sijakosea, alifiliwa aidha mama yake au bibi yake kama sijakosea. Wakaitwa maswahaba, wakaambiwa, enyi maswahaba, mpelekeeni chakula au wapelekeeni chakula familia ya kina Jabir. Chukueni chakula majumbani yenu mpeleke katika familia ya kina Jabir. Kwa sababu gani?
Sheria ya Uislamu tumeelezwa kabisa kwamba matanga ni siku 3 tu. Tena wale ambao kwamba wamefiliwa hawaruhusiwi kufanya chochote pale kwa sababu wana huzuni. Angalieni matanga yetu sasa hivi, siku 6 au siku 7. Tena si hivyo tu, watu wapakie mchele kweli kweli, lete biriani, lete mchele sijui nini, lete vile, lete vile. Huu si katika Uislamu, ni zama za kijinga Waislamu watukufu. Tukisema ni zama za kijinga, usiseme yule bro yule anatukana watu. Hapana, ni ukosefu wa elimu kwetu Waislamu watukufu. Haruhusiwi, wafukuze baada ya siku 3, wafukuze wakale kwao. Lakini Waislamu tunaenda bila ya mpangilio wote. Hivi sasa kuna 40, kuna 3, kuna 70, kuna 60, kuna 100. Watu wanakula kuweka hasara tu. Waislamu watukufu, ni dini gani hii? Ni mtume gani aliyetueleza mambo kama haya Waislamu watukufu? Yaani kwenye matanga wasema tunapakia shisha kweli kweli. Watu wana huzuni kuondokewa na kipenzi chao, wewe uko pale unapakia kweli kweli, ndugu yangu Muislamu. Yaani hauna ghera na dini yako Muislamu. Huu si katika Uislamu na si katika mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, anatuambia Imamu Allah amrehemu, yufirru min alqibri huwa an ta'lam anna alimamu mutakabbirina huwa aliblis. Tufahamuni ya kwamba Waislamu, imamu yule driver, yule steering wa kiburi ni Iblis laanatullahi alayhi, ndo imamu wa mwanzo wa sisi ambao kwamba miongoni mwetu tuko na kibri. Kama qala Allahu tabaraka wa taala, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Pale alipoamrisha Allah tabaraka wa taala kwamba msujudieni Adam, hiyo ni amri ya Allah na sijasema mkasujudie wanadamu, hapana. Aliposema Allah msujudie Adam alayhi salam, akasema fasajadu, wakasujudu malaika wote, illa Iblis, isipokuwa Ibilisi akakataa, kisa mimi nimeumbwa na moto, wewe umeumbwa na udongo. Whatever can you choose about moto na udongo? Akaleta kibri, naye maisha yake yakawa ni hatarini, na ndio hivi sasa anatuamrisha mambo mengi sana Ibilisi. Waislamu watukufu, usiwe na haraka ya kumjibu mtu ama kuwa na haraka ya kutoa maneno bila kuangalia Allah anasemaje na mtume anasemaje. Usiwe mharaka wa kujibu kila anayekutusi. La, kana subra, kila kitu kitaenda vizuri kwa mfumo yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, qala sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul janna, kwamba hataingia peponi au haezi kuingia peponi man fi qalbihi mithqala dharratin min alqibri. Faqila ya Rasulullah, wa masahaba walipoelezwa hayo kwamba haezi ingia peponi yule ambaye katika kibri chake yuko na katika kifua chake yuko na chembe chembe za kibri, haezi kuingia peponi milele. Maswahaba akauliza, faqila ya Rasulullah, wakamuuliza ya Rasulullah, arrajulu, na hapa naomba msikilize kwa makini ndugu zanguni wapenzi wa Allah, arrajulu yuhibbu, ama yule kijana ambaye kwamba anapenda, bimaana Muislamu ambaye kwamba anapenda, yakunu thaubahu hasana, ama yule kijana ambaye anapenda kuvaa mavazi yake mazuri mazuri, je, yaingia katika mfumo wa kibri? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu hadithi nyingine ambayo hata watoto wadogo wanaifahamu, alislamu nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulul janna illa an-nadhaf. Akawaambia hata msiwe na wasiwasi, alislamu nadhifu, kwamba Uislamu ni usafi.
Kwa sababu gani? Allah hapendi watu ambao ni wachafu wachafu. Sasa wewe Muislamu usiseme maadamu mimi naswali sana basi hii kanzu yangu niko radhi hata kupiga pasi nisipige, hata kuosha nisioshe, lakini maadamu ni safi basi hata niache hivi hivi. Wewe utakuwa ni mchafu, utakuwa unajitakia mwenyewe mchafu, my brother. Lazima ujiweke katika usafi, maana mbele ya Allah katika pepo zake Allah tabaraka wa taala amezisifu kwamba ni safi mno. Waislamu watukufu, ndugu zanguni Waislamu, kiburi si katika mfumo wa Waislamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeona venye ametueleza. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alqibri batrul haqqi. Kiburi, ndugu zanguni Waislamu, ametueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kiburi hiya batrul haqqi wa ghamtun nas, kwamba kiburi ni kukataa haki na kuwadharau watu. Ukimuona mtu yoyote anadharau dharau watu, wale Waislamu wa vile bana, wale Waislamu wa vile bana, mara katangunyu, mara sijui vile, mara kofia vile, mara wale ni mawahabi, mara wale kibri hiyo Waislamu, hiyo ni kibri Waislamu, hiyo ni kibri Waislamu watukufu. Ukimwona mtu yoyote anawadharau watu kwa kuwa yeye ana pesa, ukimwona mtu yoyote Muislamu anawadharau watu kwa kuwa yeye ako na kiskuta au kipikipiki ama kibeskeli, ujue huyu mtu ako na kibri. Waislamu tukufu. Waislamu wa vikaunda vikaunda hawana mpango, wataka avae nini na ndivyo ndo amependa mwenyewe. Mtu kama huyu Waislamu watukufu atakuwa na kibri ndani yake. Khalas khalas. Vile vile ndugu zangu Waislamu, qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, akatuambia Ibn Abbas, walaisa ahadun akram min ahadin illa, na Waislamu watukufu, walaisa ahadun akram min ahad, na ndugu zangu Waislamu, hakuna yoyote yule ambaye kwamba ni mbora katika mtu fulani, hamna isipokuwa akiwa na takwa ndani ya kifua chake. Qala Allahu tabaraka wa taala, inna akramakum inda Allah atqakum. Khalas, usimuone mtu fulani havai kanzu ukaanza kumcheka. Usimuone mtu fulani hafanyi vile wala hatembei vile ukaanza kumcheka. Muislamu gani yule bana? Hapendi kofia kweli kweli, hapendi kadhaa kweli kweli, lakini sana suna. Muislamu yule nywele zake ziko vile, Muislamu yule rangi yake iko vile, hata sitaki kukaa naye ukaribu kwa sababu atanishikisha najisi. Ndivyo tunasema sisi, mimi ni Mwarabu bana, kujigamba. Inna akramakum inda Allahi atqakum, yule ambaye ni mbora mbele yenu nyinyi Waislamu ni yule ambaye ako na uchaji Mungu. Hakuna anayefahamu uchaji wa Mungu isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Mtu asikudanganye, mtu asikudanganye dada yangu kwamba jipilikize gubi gubi kila siku huwezi enda peponi. La, jifunge majalibabu, sijui fanya vile, huwezi olewa hivyo hivyo. Hapana. Ambaye kwamba anajulikana uchaji Mungu mbele ya Allah ni yule ambaye ana uchaji Mungu kwenye kifua chake, na kifua ndo sanduku la kila kitu. Waislamu watukufu, mtu asikudanganye. Ndugu zangu ni Waislamu, hapa ndo tunaingia jamaa wa ukabila, kwamba maadamu yule hana pesa, acha nimgandamize hapa, nimpokonye plot alafu nitamfunga. Shenzi wewe. Kwamba yule hata yukae vile, hata nimfunge ndani, nimpeleke ndani kweli kweli, haezi nitolea chochote miaka 3 miaka 4 ndani, alafu mimi ninachukua kila kitu hapo. Wewe ni mjinga, hujajitambua Muislamu mtukufu, hujafahamu haki yako katika ulimwengu ni gani Muislamu.
Tukiongea maneno kama haya ujinga, mtu atashangaa mbona anatusi watu. Hatutusi watu, Waislamu watukufu, tunaelezana maneno mazuri ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ametueleza. Waislamu watukufu, ya kuzungumza ni mengi sana, lakini hili la mwisho hebu lichukue. Hili la mwisho hebu lichukue, Muislamu mtukufu, kwa sababu ni jambo ambalo ni zito sana, Waislamu watukufu, kama tunavyochukulia sisi. Hakuna dhambi ambayo ni zito mbele ya Allah kama ushirikina. Hamna dhambi ambalo haliwezi kusamehewa kwa urahisi isipokuwa ushirikina, Waislamu watukufu. Lakini tumeelezwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba kibri kimeshinda ushirikina. Kwa sababu gani? Limadha? Kwa nini kibri kishinde ushirikina? Kwa sababu ashirki, mshirikina ni yule ambaye anafanya ibada kweli kweli, anafanya ibada kisawasawa, anaswali kweli kweli, lakini akifika nyumbani kwake anaabudu na mwingine. Ni mshirikina ndiyo. Anafanya ibada haswa, anafunga, anaswali, anafanya khairat, ajenga msikiti, lakini haamini kwamba huyu aliyeniumba, hapana, hatoshi, pako na mwingine. Huyu ni mshirikina. Mwenye kiburi sasa, mwenye kiburi hata kuswali haswali, my brother. Mwenye kiburi haamini kwamba Mungu yupo. Sasa tofautisha wewe mwenyewe. Je, mshirikina na mwenye kiburi ni nani ambaye yuko na afadhali? Alafu tutajaza wenyewe. Allahumma aizza al-islama wal muslimin. Allahumma aizza al-islama wal muslimin. Allahumma yansuruna ikhwanana fi kulli makan. Allahumma yansuruna ikhwanana fi kulli makan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana dhalamna anfusana. Rabbana dhalamna anfusana. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sahilana bima yurid. Allahumma sahilana bima yurid. Wanajina.